Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu. Tunakuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya kabila la Wazinza. Wazinza au Abazinza ni miongoni mwa makabila yenye hazina kubwa ya ngoma na nyimbo. Na kabila hili linapatikana katika mkoa wa Geita, Mwanza na hata Kagera nchini Tanzania. Kando kando ya Ziwa Victoria ndipo linapopatikana kwa wingi kabila la Wazinza, na miaka ya nyuma jamii za Wahindi na Waarabu ziliishi hapo, na mpaka sasa Wazinza ndio wanaishi maeneo hayo. Lakini pia Wazinza wanapatikana katika maeneo na wilaya mbalimbali kama vile wilaya ya Sengerema, wilaya ya Nyamagana, Ilemela na Biharamulo. Kwa ndani ya Ziwa Victoria, visiwa vya Kome, Maisome, Rubondo vyote vinakaliwa na jamii hii ya Wazinza kwa karne nyingi. Asili. Chimbuko la jamii ya Wazinza ni sehemu za kaskazini, upande wa dunia kuelekea kusini. Walitoka huko mpaka kufika katika bara la Afrika, katika nchi ya Uganda, sehemu za Bunyoro, na Wazinza wengi wametokea Bunyoro nchini Uganda na wakatoka huko mpaka kufika katika mkoa wa Kagera na Geita, na ndiyo mpaka sasa Wazinza wamesambaa katika maeneo hayo. Utawala. Kabila hili la Wazinza lina uongozi ambao baada ya watu kuja Tanzania na kuunda kabila la Wazinza lilianzisha utawala wao, na mtawala wa kwanza anaitwa Sansama Mweta, na katika nafasi tatu za utawala huo zimetokea kubadilisha jina la Mweri na kuwa Mzinza. Na hapo baada ya swala la kuitwa Mzinza ni baada ya kabila la Wasukuma kuwatania kuwa wao ni Zinza, yaani watu wanaouza chumvi, na jina hilo la Wazinza likatokea. Na utani mwingine ni kutoka kwa Mugabe mmoja wa Zonaki ambaye alitoka Uganda, na jina la Mugabe linamaanisha mtawala kwa lugha yao ya Kizinza. Na alipokuwa anakuja katika jamii ya Wazinza, sehemu za matambiko yao alikuta miti mingi inaitwa Mizinza, na ndipo akawapa jina la Wazinza. Koo. Kabila la Wazinza wana majina ya koo mbalimbali, kama vile majina ya kabila hili ni Tibezuka, Clementina, Lina, Akaka, Jane na Maithaya. Na haya ndiyo majina yanayowakilisha kabila hili la Wazinza nchini Tanzania. Dini. Kumekuwa na Ukristo miongoni mwa Wazinza kwa takriban miaka 100, lakini Wazinza wameonyesha kutojali Injili. Wamekubali vipengele vya imani ya Kikristo pamoja na roho za mababu zao na ukoo, wakiamini kwamba roho hizi zinaweza kusababisha magonjwa na maafa. Kuna matumizi mengi ya wachawi na dawa za jadi na matumizi ya wauguzi. Mila na desturi. Kwa mila za kabila hili, wakati wa kwenda kuposa, wanaume huenda na pombe mahali ambapo wanaenda kumposa binti huyo. Ndipo wazee husika hukaa kwa ajili ya kuzungumza kuhusu mahali na mambo mengine, huku wakiendelea kunywa kinywaji chao cha pombe. Shughuli. Kwa muda wote huo, Wazinza waliendelea na kazi zao za asili ambazo ni kilimo, uvuvi, uwindaji, ufuaji wa vyuma na ufugaji kiasili. Na kabila hili la Wazinza linashabihiana sana na kabila la Wahaya, kwani hata baadhi ya matamshi yao yanafanana sana. Uhunzi na uwindaji sasa umekuwa historia kwa kabila hili kutokana na kuingia kwa teknolojia ya kuwa na viwanda kote duniani. Ongezeko la watu waliosababisha hifadhi za wanyama kukaliwa na watu pia. Kilimo na uvuvi vinaendelea katika jamii ya Uzinza. Wazinza pia wanajua namna nyingi ya kuvua samaki katika mito na maziwa. Chakula cha asili. Wazinza hupendelea upishi wa vyakula mseto katika chungu kimoja, na upishi wa aina hii hukifanya chakula kuwa kitamu zaidi. Na vyakula vyao vya asili ni kama vile viazi vitamu, maboga, ndizi, kunde, mangazizi ambayo ni aina ya ndizi kwa upande wao, mahindi ya kuchemsha na kadhalika.
Ugali wa ulezi umekuwa chakula chao kwa muda mrefu, huku kitoweo kikubwa kikiwa ni samaki, nyama na hata mboga tamu za majani kama vile majani ya maboga. Jamii ya kabila la Wazinza ni wapenzi wa nyama ya ng'ombe, mbuzi na hata kondoo. Lakini mapenzi yao kwa samaki yamezidi kuwa makubwa. Hata hivyo, si kila samaki kwao wanaliwa. Wapo baadhi ya samaki wanaoliwa na wanaume tu, na wengine huliwa na wanawake na wanaume. Vinywaji. Kabila hili la Wazinza ni hodari sana wa kutengeneza pombe. Pombe iitwayo rubisi ni maarufu kwa jamii hii. Pombe hii hutengenezwa kutokana na ndizi mbivu na unga wa mtama, na mtengenezaji wa pombe hii anatakiwa miguu yake iwe safi, kwani kinywaji hiki hutengenezwa kwa miguu kwa kuchanganya nyasi, ndizi na maji ili kupata pombe ya awali. Na pombe hii ya awali huitwa omramba. Ni mfano wa togwa na wala haileweshi. Inaweza kunywewa na hata watoto wadogo. Hatua ya utayarishaji wa pombe ya awali hukamilishwa na mwanamume kabla ya kina mama kuanza hatua nyingine ya kukamilisha pombe hiyo. Ngoma za asili. Wazinza au Abazinza ni miongoni mwa makabila yenye utamaduni wa ngoma za asili, na miongoni mwa ngoma hizo maarufu katika kabila hili ni Mlekule na ngoma nyinginezo nyingi ambazo huchezwa na kabila hili katika sherehe mbalimbali kama vile tambiko, harusi na nyinginezo. Na hii ndio historia ya kabila la Wazinza au Abazinza. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.